Kampeni umeianzisha mwenyewe na utapimwa kwa mafanikio ya hiyo kampeni. Na kwa kuanzia, tunaanza hapa hapa. Ile miti iliyopandwa siku ya matembezi uhakikishe haifi, na mimi nitakagua. Nasema hivi maana miaka michache iliyopita tulikwenda Mzakwe pale tukapanda miti. Ukipita pale siku hizi ni aibu yetu, wananchi wanatufichia. Kwa hiyo sitaki hili lirudie. Lakini pia napenda nirudie tena kuwaelekeza watendaji wote, wizara, wakuu wa mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na wadau wengine mambo yafuatayo. Na nirudie tena kusema tutabanana katika kuyasimamia. Hatuwezi kuacha nchi yetu ikaendelea kuharibika. Kwa hiyo kwanza ni lazima taasisi nilizozitaja na wadau wote kuhamasisha wananchi katika utunzaji wa mazingira, kukabiliana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kufuatilia utekelezaji kwa karibu na kutolea taarifa. Na juhudi hizo zinajumuisha upandaji wa miti kwa ajili ya biashara, miti ya matunda na miti ya dawa. Hata sehemu kame tunavyoijua kama hapa Dodoma, mimi naamini kama tukiamua, inawezekana kabisa kila kaya ikapanda miti hata kama ni michache katika maeneo yao. Na tunaweza tukafanya hivyo mwanzoni mwa kipindi cha mvua au wakati wa ujenzi wa nyumba. Lakini pia tunaweza tukaanza tabia hata za kunawia maji kwenye miti tuliyopanda, hasa ile miti midogo. Au mama zangu wanaposuuza vyombo, basi yale maji wamwage kwenye hiyo miti michanga. Lakini pia yako maarifa, inawezekana kabisa kumwagilia miti michache kwa kutumia chupa. Unachukua hizi chupa tu za maji ambazo tunatupatupa ovyo, unaijaza maji, unaifunga kinyume, yani kichwa chini miguu juu, kama chupa ina miguu, alafu unatoboa tundu dogo chini kwenye kifuniko na tundu moja juu, basi tone moja moja litakuwa linadondoka kwenye ule mti na utapona. Kwa hilo ni la kwanza, lazima tufanye jitihada za ziada kuhamasisha wananchi wetu katika kutunza mazingira. Lakini la pili ni kuelimisha umma kuachana na mila potofu zinazoharibu misitu na uoto wa asili. Mifano iko mingi, lakini naomba mniruhusu nitoe mfano katika kabila fulani ambapo inasemekana mtu akichoma pori na moto ukaenda mbali, wanaamini mtu huyo ataishi miaka mingi. Sasa halmashauri zote nchini ninazielekeza zikasimamie na kudhibiti tabia ya uharibifu wa mazingira kama kuchoma moto misitu iwe ya kupandwa au ya asili, kwa sababu ya wivu, uonevu au imani potofu kama hiyo niliyoitolea mfano. Wafugaji baadhi yao wanachunga ndani ya mashamba ya mazao ya miti, hii waache. Lakini wengine wanakata miti kwenye misitu ya hifadhi kwa kuiba, wanafukuzana na watu wa taasisi yetu ya kulinda misitu. Kwa hiyo ninaziagiza serikali za vijiji ziwajibike kutunza misitu ya asili iliyopo katika maeneo yao na kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo zinazolinda misitu Na kuhifadhi mazingira kwa ujumla. Walimu wa shule zetu nao wachukue nafasi yao kuelimisha taifa la kesho, na wafanye hivyo kwa nguvu zaidi na kwa ubunifu wa hali ya juu. Na wote tumeona hapa mfano wa wimbo mzuri ambao umeimbwa na kwaya ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Hongereni sana. Natumaini TBC wako hapa na kwamba wataurudia wimbo huo kwenye TBC 1 ili Watanzania zaidi waweze kujifunza. Jambo la tatu, ninamtaka kila mkuu wa mkoa na katibu tawala wake, hawa ninawakumbusha, tulishajiwekea lengo la kupanda miti isiyopungua 1,500,000 kila mwaka kwa kila halmashauri. Kwa hiyo hili nawakumbusha tu, zamu hii tutakaguana. Kwa kila mkuu wa mkoa na rasi wake ahakikishe na kufuatilia kuona kwamba miti hiyo iliyopandwa inatunzwa na inakuwa.